Hatimaye mke wa mpigania uhuru wa Afrika Kusini aliyeishi Mazimbu amefanikiwa kukutana na mtoto wake waliotengana kwa muda mrefu. Familia hiyo ilisambaratika baada ya mpigania uhuru huyu kurudi Afrika Kusini mara baada ya kupata uhuru na alifariki, hali iliyowatenganisha kwa muda mrefu. Amini Mgeni anasimulia zaidi ripoti hii ya kusisimua.
Ni safari inaendelea. Ilitokana na TBC kurusha makala iliyoangazia wapigania uhuru wa Afrika Kusini walioishi Mazimbu, Tanzania, na kukutana na mama huyu aliyepotezana na mtoto wake. Wema bado wapo. Msamaria mwema alivutiwa na makala haya na kujitolea kumsafirisha mama huyu hadi Afrika Kusini. Lengo ni kumkutanisha na mwanaye.
Sintomuona mwanangu wala sintomuona yule baba. Aliniahidi mambo mengi.
Safari ikaanza hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, akiunganishwa tena na uwanja wa ndege uliopewa jina la mpigania uhuru mwenzake Oliver Tambo wa Afrika Kusini. Njiani mama alikuwa katika lindi zito la mawazo, shauku ya kukutana na mwanaye baada ya miaka mingi. Kisha kazi ikawa ni kutoka Johannesburg hadi Port Elizabeth, na hapa ndipo mama akafanikiwa kukutana na mwanaye. Haikuwa rahisi.
Yes, Aluta, mami. Don't cry, mami. Sukhala, mama. Sukhala, mami. Aluta is still alive.
Ni wakati mgumu mno, furaha iliyozidi, mama akimshukuru Mungu, TBC, Wasamaria wema kwa kufanikisha ndoto yake ya muda mrefu. Machozi ya furaha hayakuzuilika hapa.
Aluta. Yes, Aluta, mami. Aluta mntanami.
Walau kilio cha mama alichokipata alipohojiwa na TBC kupitia Tanzania Safari Channel sasa kimepata suluhu.
Sintomuona mwanangu wala sintomuona yule baba. Aliniahidi mambo mengi.
Kisa hiki ni kutokana na historia iliyobobea, wema uliofanywa na Tanzania kuwahifadhi wapigania uhuru Afrika Kusini. Ndipo mpigania uhuru Afrika Kusini alipokutana na kumuoa mama huyu, lakini baada ya kupata uhuru alirejea Afrika Kusini. Sasa familia hii imefanikiwa kukutana, lakini mama huyu hakufanikiwa kumzika mumewe aliyefariki dunia mwanzoni wa miaka 90 Afrika Kusini ikipata uhuru. Mwisho wa yote, familia imeungana tena, na hizi ni moja kati ya tunu za wapigania uhuru zilizounganisha Tanzania na Afrika Kusini. Amini Anthony Mgeni, TBC.
Naam, mtazamaji wa TBC1, bila shaka umejifunza mengi kutokana na hayo, na kukata tamaa ni marufuku kabisa. Chochote ambacho unakitamani na ni haja ya moyo wako, una uwezo wa kukipata wakati wowote. Bila shaka utaendelea kupata simulizi hii na kwa undani zaidi kupitia Tanzania Safari Channel.